Nakumbuka kuna wakati mmoja Elijah pia alikuwa under depression, alikuwa na battle depression, na Mungu hakuweza kutuma malaika kuweza kumkejeli, kumrebuke ama nini, ilikuwa ni kumcomfort tu. And that's why Pastor P, Pastor Pauline, mwanasaikolojia yuko hapa pia kukuweza tu kukucomfort pale ambapo upo. Na iwapo pia unapitia hali ya rejection pale penye uko, rafiki, zungumza nasi kupitia nambari ya 0727 500 511 ikiwa nambari ya SMS na WhatsApp, ama pia unaweza tupigia simu kupitia nambari.
0727499744. So kwako tena Pastor P, tuangalie. So tumejua kwamba huyu mtu amekuwa rejected na tumeona this as the signs ya kwamba huyu mtu ana feel rejected and all that. Tuangalie results before tunataka vile tutaweza kwenda kudeal nayo, but tuangalie matokeo ya kuhisi rejected kwa huyu mtu binafsi and pia to the society, because inaweza kutu affect pia even the people wenye hawajakuwa rejected.
The society and familia, yeah.
So labda inakuwa inaathiri kinamna gani?
One of the things yenye ina the results ni watu wanaishi na ile jealousy na envy for the other person. Na story katika Biblia, a good story, utaipata Genesis chapter 4 verse 7, na ile ni ile story ya Cain na Abel.
Cain and Abel. Abel.
Naam.
Cain akapatia Mungu dhabihu na Abel akafanya vile vile, na ile sacrifice ya Abel ikakuwa accepted na Mungu kwa sababu alitoa na roho yake yote. In fact, the Bible inasema, Biblia inasema alipatia Mungu the best, ile the fattened one, ile ina mafuta, ile nzuri, ile imeiva vizuri,
Ile imeiva vizuri.
Inametameta.
akapatia Mungu. Cain naye pia akapatia Mungu, but Biblia inasema akapatia Mungu some of the, yani kadha wa kadha pale akachagua chagua maybe hizi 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 akapatia Mungu.
Ah, hizi hata ziko.
Zile rejected ones.
Na venye Mungu alikubali sacrifice ya Abel, Cain alikasirika. Na Mungu akamuuliza, kwa nini unakasirika? Na alimuuliza, if you do well, will you not be accepted? Yani ukifanya vizuri hautakubalika. So Mungu ni kama anamwambia, ungefanya vizuri ungekubalika, but kwa sababu umechoose kufanya mabaya, ama ulijua kenye unafaa kufanya lakini hujafanya, umekuwa rejected.
Pia wewe vibaya.
Na no wonder sija kureject wewe, nimereject ile gift yenye umeniletea. So unapata watu wengi results za ile rejection, anakuwa na ile jealousy, because ukisoma Biblia utaona what happened. Cain alikuwa na wivu na chuki na ndugu yake mpaka akapanga akaenda akamuua. Na kuna watu labda hata itatokea maafa, lakini kuna watu wana chuki na wivu na wengi, hataki kuona uzuri wa dadake, hataki kuona uzuri wa mchungaji wake, hataki, kwa sababu anaona, kwa nini amebarikiwa sana kuniliko? Si kwa sababu ya anything else, kwa sababu ana feel hajakubalika, na akiona mwingine amekubalika, especially hapa kwa familia. Ukiona dadako mkubwa ama mdogo wako ama nani amekubalika kukuliko, jiulize ni kwa nini. Lakini watu wengine hawajapata hiyo opportunity ya kujiuliza. Sasa yeye anaonea dadake hivyo, anaona, but ukiangalia sana, it's not about the sister. Si sister yake amekosa kuwa rejected, ni choices zake zenye yeye ame choose, amechukua ule mwongozo, amechukua yale, the choices that they have made, hiyo ndio imefuata.
Amechoose.
So one of the results ni jealousy na envy. Na tukiangalia Biblia ili cause maafa. Alafu isolation, ile kutengwa ama kujitenga, which also causes loneliness. Kwa sababu ukitengwa ama ukijitenga, because ukisha feel rejected, hakuna mtu anataka kujizingizia mahali. Ukiwa rejected for long, wewe unajikata, unatoka, unaenda. Na unaona kuna watu walitoka kwa familia zao wakajitenga, hawaendi nyumbani Christmas, hawaendi, hawafanyi, hawapigi simu,
Hawapigi simu.
Hakuna mawasiliano yoyote ile.
hawashiki simu, hakuna mawasiliano, so wanakuwa ile lonely. Kwa relationships, unajaribu kuinvite party, hataki, anakwambia niko busy, because ana feel mumemreject, hataki anything to do with other people. And then hii inaweza cause depression, and many in our society today wanaenda through suicide.
Depression.
Kwa sababu depression is that place of loneliness. Una feel ni kama ai, dunia imekugeuka, una feel uko katika hali ya giza. You can't think well, you feel sick in your body, unasikia mind yako imejaa. So those are some of the things mnaweza taka tu kumention as a result. So one, jealousy and envy, Isolation na loneliness, alafu depression, which also can cause suicide. So those are some of the results.
Okay, so sijui kama tuulize maswali ambayo kwa rafiki ameweza kwenda kuyaweka, so ukijibu uweze kwenda kujibu yote. Nilikuwa nimeweza kwenda kuya note down, na kuna rafiki alikuwa ameweza kwenda kuuliza akisema, mimi pale nimefikia, nimejaribu kujitia moyo kwa maana namjua Kristo, lakini familia bado imenikataa na feel vibaya sana, mahali nimefika siwezi tena. Je, nifanyeje? Alafu mwingine pakawa anasema, mchungaji, naomba nisaidie. Pia mimi nimepitia depression hasa kutoka, nimepitia rejection hasa kwa familia, kwa sababu kila nifanyacho sionekane kama nakuwa nafanya kizuri, especially mamangu. Tuko wengi na sote watu wazima, lakini kwangu ni kana kwamba uhusiano wangu na yeye hauko sawa. Nifanyeje? Alafu nikamate simu. Hello rafiki, anakuwa ametoweka.
Rudi tu tena pale kwa zero.
0727 499 744. Sema nasi. So tena kwako, wakipiga tena tutakuwa tunaweza kwenda kuchukua.
Sasa naangalia how to deal ama jinsi ya kukabiliana na rejection.
Ehe. Kabiliana.
Na nashukuru hayo maswali yenye yamekuja, na pole kwa yale wamepitia, wale wametuma zile jumbe. Na kuna mahali unaweza fika huwezi badilisha ule mtu ambaye hakukubali ama amekureject. You can't change them. Huwezi badilisha mamako, kwa sababu mamako labda anaangalia wale wengine wamefanya vizuri maishani nini, yani anaona wewe haufai na huwezi mbadilisha. So one of the ways unaweza kabiliana ni practice self care and self love. Wewe ujitunze na ujipende. Unajua hakuna kitu ya maana kama kujipenda wewe mwenyewe. Yaani ufike mahali ujikubali, useme I am good enough. Kwa sababu watu wanaweza kuwa walikutenga kwa sababu ya maumbile yako, kwa sababu ya maybe penye umefika kimasomo, kwa sababu ya venye unakaa, penye unaishi, ile familia ulitoka, but huwezi badilisha yale. Ni mambo huwezi badilisha. Kama unaweza badilisha sawa, jibadilishe. Kama unafikiria watu walikutenga kwa sababu wewe ni kanono sana, if you can do something about it, fanya. Lakini kama huwezi na wewe haiku affect, jikubali. Anza enda kwa kioo, uanze kujiangalia, useme I am good enough, I am beautiful enough. Watu wanaweza kuwa wamenitenga kwa sababu ile familia, but so what? Mungu aliona niumbwe kwa hiyo familia. I cannot change where I came from, but I can change who I am from inside. So hiyo self care na self love, kujipenda wewe, kujikubali wewe, kujiangalia useme nimetosha, nimetosha.
Nimetosha.
Another one is process your emotions. Kuprocess your emotion ni ile usifungie machungu ndani. Tafuta mtu wa kuongea naye. Unaweza kuwa ni rafiki yako, na ukifika mahali marafiki hawezi, tuko unaweza enda kwa mchungaji, unaweza enda kwa a psychologist ama a counselor, umwambie mimi nimeface rejection na feel uchungu, na feel chuki, na feel process. Na kama hauwezi, kuna kitu tunaita journaling, kuandika. Unakuwa na kitabu unasema leo na feel hivi, na feel hivi, na feel hivi, na feel. Na kama especially wale wako hapa na ni Wakristo, kuna mambo mengi ukisoma kwa Biblia unajiidentify na Biblia na word kenye Mungu amesema. Wale una feel I'm ugly, unaenda unaangalia Psalms 139 inasema I am fearfully and wonderfully made. Unajua kenye Mungu amekwambia, ukiendelea kujiexpose na ile neno inaenda ikibuild a positive attitude towards you.
Exactly.
So process hizo emotions, usifungie. Kama unasikia machungu na anga kuhusu mama yako, tafuta mtu umwambie. Usiende kuambia mamako na kuchukia, na kuchukia, na kuchukia. Process na mtu mwenye atakuelewa. Enda uketi na mtu mwambie, mimi nimeface hivi, nimekuwa kwa relationship, ule kijana alini hurt, alini make ni feel, ile siku aliniwacha. This is how I felt. Nilisikia sipendeki, nilijisikia mimi si mrembo, nilijihisi sikubaliki, nilijihisi sitoshi. Ile siku niliapply hiyo kazi nikarejectiwa, nikakataliwa, nilihisi sijatosha. Ukiprocess ile, kuna ule mtu atakwambia hapana, atakwambia something different. Na ukiendelea kusikia positive things about you, mtu akikwambia hapana, you're good enough, you're beautiful enough, let me tell you, unaenda ukibadilisha mawazo kujihusu. And then practice self affirmation, the same thing.
Mimi hufanya hivyo saa zingine, unaenda kwa kioo, binti, unaenda kwa kioo, unajiangalia, unasema, "Hey, na mimi si ni mrembo?"
By the way, waga inakuja sana.
Naanza kuspeak to my, I want, na speak na hiyo image yenye naona, nasema, "Pauline, you're good enough.
Yeah.
Aha.
Pauline, you're beautiful enough. Pauline, unatosha mboga. Pauline, you're a good mother." Because kuna time una feel like you're the worst mother. Kuna time una feel like you're not the good wife you need to be. Unaanza kujiaffirm wewe mwenyewe. Like, wacha nikwambie binti, kama wewe hujajikubali, ni very hard, King'ori, ya kukubali, kwa sababu utakuja hapa na insecurities. So wewe kama umejikubali, na wengine wetu why hata tuna invitiwa kwa meetings kubwa kuspeak, kwa sababu tunajiamini, si kwa sababu we have everything figured out. Ni kujiamini, confidence.
Confidence.
But again, with that too much confidence, hatutafurisha watu kichwa hapa.
Uwezo nao.
Hapana, usiingie na pride. I'm not talking about pride. Kuna kiburi na kujiamini.
Amini.
Kuna kujiamini na kiburi.
Kujiamini.
Kujiamini ni ile ya what does the word of God say? Zile opportunity, for example, leo 2 weeks ago or 3 weeks ago niliinvitiwa kwa an international conference. I was speaking to 130 women from different countries. Venye niliinvitiwa nilikuwa excited, but later nikaanza kujiuliza, "Kai, kai, kai, mimi ni nani sasa?
Mimi.
Watu watakuwa wananisikiza from Canada, from Australia, from the US, from..."
Aha.
Naanza kusema sasa hata kizungu changu sijui nini. Unajua ile kwanza
Kujijudge.
Hadi unaanza kuongea speech yako ya hiyo siku peke yako.
kuanza kuona And then nikajiuliza, ule mtu alinipatia opportunity ananijua vizuri, ashainisikia nikizungumza, kwa nini alinichoose mimi na hakuchoose mwingine? There has to be kuna kitu aliona ndani yangu. So nikaanza kujiambia, nikasema nikiprepare, because I'm not speaking about myself, sijiongei mimi, naongea kenye Biblia imesema.
Yes.
Na hata Biblia imekwambia ukienda mahali na ujui kenye utasema, usijali, Roho Mtakatifu ataongea ndani
Yes.
Atakuongoza.
yako. So ukichukua neno la Mungu na kenye neno la Mungu linasema kukuhusu, ukisimama, Holy Spirit atazungumza kwa sababu umejiachilia. Hapo ndio sasa pride haiwezi kuwa, because it's not about you.
Okay.
Sio pride. Because kuna wengine nao wanajifurisha kichwa ni pride. Ah, mimi ndio ule msee, mimi ndio ule mama, mimi ndio ule pasta, nisipozungumza hakuna mwingine anazungumza. Sio pride, kujiamini. So self affirmation. And then very important, King'ori, surround yourself with people who love you and accept you. Kama familia yako, yani kaa na watu wenye unajua
Surround yourself.
Wanakupenda.
wanakupenda. Kwa kuna watu hata kama ni mmoja, ukihang out na yeye unatoka ngapo ukifeel, ay, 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 huyu ananipenda.
Wanakuappreciate. Ndio yako imemedika. Yes.
Mimi kuna watu nikiwa low, I have four ladies. Nikiwa down, mimi nawapigia simu, nawaambia I feel this and this and this. Watanisikiza pale wana need kuni correct or ni correct with love. Na nakwambia nikisikia neno kutoka kwa, najuanga imekuja kutoka kwa Roho, because najua wameni accept venye niko, with my faults, with my weaknesses.
Vile uko.
So hata wewe msikizaji, kuna watu unajua wanakudhamini, kuna watu wamekupenda, wamekukubali tu. Hata saa zingine wanakwambia unajua ni kichwa ngumu, lakini bado nakupenda.
Nakupenda.
Sasa hang out with those people. Usi hang out na wale watu wanashinda wakikwambia ungekuwa mfupi kidogo ama ungekuwa mrefu kidogo ungekuwa mrembo, mapua yako ingekuwa tu iko hivi ungekuwa
Aha.
Konda kidogo.
sawa. Usi hang out na wale watu they break you. Hang out na wale watu si ati wanakufu. Unajua pia kuna watu hawakwambii ukweli.
Wakufurisha kichwa.
Wanakufurisha kichwa.
Wacha nikwambie, tafuta marafiki wenye, King'ori, wanakwambia ukweli.
Aha.
Wanakwambia, "King'ori, hiyo njia unapitia si nzuri."
Si nzuri. Ehe.
Ama binti ako kanguo ulikuwa umevaa sandi, ai, wewe ni mke wa mtu. Those are the friends. Lakini si wale wanakwambia, "Ah, we na wewe umevaje kama nani, ai, uone hizo manini zako zinatokea sana." Unajua kuna difference. Kuna mtu atakwambia, "Ah, binti, ah, ulikuwa smart Sunday, lakini ako kanguo kalikuwa tight tu kidogo tu.
Aha.
Unajua ni mke wa mtu, unajua ni mhudumu, unajua mtu atakwambia, unajua wanakwambia na upendo. But kuna wale wanakwambia kwa sababu they are negative critics.
Aha.
Surround yourself.
Ama wamekuona uko uking'ara sasa leo wamepata karizon.
Wamepata. And then the last one,
Yes.
Aha.
don't stop trying.
Don't stop trying.
Stop. Hiyo nayo rafiki, not mahali. Don't stop trying.
Don't stop trying.
Trying.
Hello rafiki.
I thought tungepatia mmoja pale nafasi, lakini kwa sababu pia ya muda, time inakimbia inakimbia.
Oh, pole.
Yep.
Ay, ni kama
Hello rafiki. Hello rafiki.
Hello.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Na nyinyi kama mnanisema mimi.
Jamani.
Mimi nimekuwa rejected hivyo nikiwa mdogo. Lakini si familia yangu kama wale ndugu zake babangu hivi. Lakini mpaka sasa hata nimekuwa mtu mzima bado hali inaendelea hivyo. Lakini kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa sababu
Ndio.
nimeona Mungu ananipenda sana.
Amina.
Sijasikia watu kama wanani, yaani sijasikia vibaya, yani naona tu kuna kitu ndani yangu ambacho Mungu amepanda. Kwa hivyo mimi nikaona nirudi kanisani.
Amina.
Kwa hivyo nauliza. Hello.
Yes, tunakupata.
Hello.
Nauliza, si vibaya kuwa ukiona mtu anakureject uachane naye, ufuate mambo yako, si vibaya. Kwa sababu naona kama ni vibaya, lakini vile nimesikiza, maana mimi huwa nasikiza tu.
Ndio.
Naona si vibaya kwa sababu huyo huwa anakukera roho yako, na ukiachana na yeye si unafuata mambo yako, si vibaya. Kwa hivyo mimi nimekaa tu hivyo naendelea mambo yangu, lakini bado wananifuatafuata mpaka huko kwangu wananifuata bado na maneno.
Pole. Sasa unaweza kutumanishia rafa?
Najua.
Aya, tutumanishie rafa.
Haya.
Asante sana. Rafiki, acha tushikie hapo. Nadhani pasi itabidi umeweza kwenda kumzungumzia kuhusiana na whatever she's going through.
Ukweli.
But for now, rafiki, tuangalie ni yapi natayarisha kwenye meza yetu ya habari.
Yajayo katika Mwamba wa Lulu.
Walimu wakuu wa shule za upili kaunti ya Taita Taveta watakiwa kuzingatia